Naam, salamu alaikum ndugu katika imani, tuko porini huku kama kawaida kuwatafutia dawa. Tuko porini kama unavyoona hapa. Ehe. Tunawatafutia dawa bora, si bora dawa. Dawa bora ya kwamba ukitumia dawa alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala unapata natija iliyo nzuri zaidi. Iliyo nzuri zaidi. Tunawatafutia dawa jamani. Hii yote ni dawa. Tutumieni asili ndugu zangu, ili tuweze kufanikisha afya zetu. Spiritually, tuwe na maisha mazuri. Si kila ukiumwa dakika mbili kichwa kinawanga basi unakimbilia ma tablet, vidonge. Tutaharibu mitambo bwana kwenye mwili. Lakini tumia mizizi kama unavyoona hapa. Hii ni mizizi tunakutolea. Hii ni mizizi, ukiangalia hapa ndani utapata mizizi. Hii yote ni mizizi. Hii yote ni kukutafutia wewe ili kukupatia dawa ambayo ni ya uhakika, dawa ambayo tumeifanyia utafiti na tuna uhakika nayo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba inaweza kukutibu maradhi ulio nayo. Maradhi ya pressure, maradhi ya pumu, maradhi ya shango, maradhi ya kizazi, maradhi yale yanatokamana na majini, nuksi, kila kitu, maradhi ambayo yameshindikana hospitalini, rudi katika asili. Ukirudi katika asili basi utakuwa vizuri, utakuwa vizuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni Shufaa Herbs Ruqya Center. Tuko maeneo ya porini hivi kama unavyoona porini, kwa ajili ya kukutafutia wewe dawa. Ukija ofisini unapata dawa ya uhakika, ni kujitoa muhanga. Tunaona tuko katikati ya msitu hapa ili kukutafutia wewe dawa, kukutafutia wewe dawa ya uhakika. Ndugu zangu, mwacha asili ufa katili. Tukumbatie miti ili tuweze kusaidika katika kila namna, spiritually tuwe tunasaidika, yale maradhi yanayotokana na uchawi, majini, tutumie miti. Hizi ni mizizi. Tumetangulia kukuambia kwamba tunachukua mizizi, si majani, mizizi, kwa sababu mizizi ndio imebeba nguvu ya mti, ndio imebeba nguvu ya mti. Kwa hiyo tunatumia mizizi. Hii mizizi unayoiona hapa ndani, tunatengeneza dawa, inakuwa dawa moja. Inakuwa dawa moja. Sio kwamba hata umekuja ofisini unachukua madawa mkebe huu mkebe ule, dawa moja tu, hiyo hiyo ndio inakusaidia katika kutibu maradhi ambayo uko nayo. Kama ni maradhi ya majini itakusaidia, kama ni maradhi ya tego itakusaidia, kama ni maradhi ya vifungo itakusaidia, kama ni mashida zinazotokamana na kufungwa kwenye vilinge, kwa sababu kuna waganga na walimu wengine wanachukua nyota za watu kisha wanatumia wanaweka pale kwenye vilinge vyao. Dawa tuko nazo. Kwa uwezo wa Allah tunakuondoa kwenye kilinge cha huyo mwanga aliyekuweka hapo kwa ajili ya kukutumia katika kazi zake za tiba. Dawa zipo, tunakutoa hapo biidhnillahi karim. Kwa wale ambao wanachukuliwa sijui nyota, sijui wamefungwa kwenye wapi mizimu, wamefungwa kwenye panga za bahari, panga za kwenye msitu. Kuna mtu yeye hufungwa katika misitu kama hivi, hakuna nyumba karibu, hakuna lolote, yani njia hakuna, mtu anakuja kuzikwa katika sehemu hizi kwa manuizi ya kwamba tunamzika hapa. Vile vile ambavyo hakuna uhai wa mtu hapa, basi asione njia ya kutokea, asione njia sio ya kwenda wapi, aweze kutapika. Ndio pale ukiota unaota uko kwenye msitu, unatafuta njia ya kupenya utoke, lakini hupati. Kwa sababu gani? Umewekwa kwenye panga za msitu, mikali mikali, tena ile misitu yenye wanyama wakali wakali kama vile mbuga ya Tsavo, mbuga ya Shimba Hills pale, mbuga ya Serengeti na kadhalika huko. Unawekwa hapo katikati ya msitu. Hizo zote ni panga ambazo zimejaa wanyama, majini, mashetani yako pale, ili wewe uweze kupata taabu katika maisha. Kwa hiyo inshallah taala sisi tuko katika harakati ya kutafuta dawa. Tuko katika harakati za kutafuta dawa. Fika ofisini Shufaa Herbs Ruqya Center, maeneo ya Likoni hapa, katika sehemu inaitwa Gambani Kawosh. Nambari yangu iko hapo kwenye bio, tunaweza wasiliana. Ustadhi Wembe huyu, tumia dawa za asili ili usiweze kufa katili. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.